Sasa ni wakati wa Tanzania wote kunguruma na kupaza sauti dhidi ya dhuluma wanazofanyiwa Wamasai, unyanyasaji wanaofanyiwa Wamasai, hususan eneo la Ngorongoro. Tusiogope, na ikibidi tutaenda kwa miguu, tutabeba madebe ya mahindi, kwa sababu kule hawaruhusiwi kuingiza chakula, hawaruhusiwi kuingiza. Kwa hiyo maandamano tutakayofanya Arusha yatakuwa ni kubeba kila mtu debe la mahindi, tutaingia nalo Ngorongoro, watake wasitake, tunakwenda kuwapa ndugu zetu chakula. Huu ni wakati ambao tutazungumza kwa vitendo, lakini kwa njia ya amani, kwa sababu sisi hatutaki vurugu, tuna nchi hii moja. Lakini kama kuna mtu atataka tuzungumze lugha atakayoielewa, tutaizungumza, lakini sisi nia yetu ni moja. Tunataka tuwe na jamii iliyostaarabika ambayo haki za wananchi zinaheshimiwa, vyombo vya maamuzi kama bunge vinafanya kazi za wananchi, serikali inawajibika kwa wananchi na viongozi wanaheshimu sheria na katiba. Juzi nimesikia rais anasema katiba ni kakitabu. Tungekuwa na bunge ambalo angalau worth a name, hata lina 0% tu ya bunge. Mimi nitarajia leo tayari kuna petition kule ya kumimpeach rais. Ndio katiba yetu inaruhusu rais awe impeached na kuondolewa na bunge, lakini kwa sababu wabunge wetu ndio hao hao wanaocheza na kupiga sarakasi bungeni, kauli ile inacheka tu. Rais anasimama anasema katiba ni kakitabu. Katiba ni sawasawa umkute mchungaji anasema Biblia ni kakitabu. Sidhani kama nitamruhusu aendelee mara ya pili kunihubiria, atatoka nje au nitatoka nje. Kwa nini? Kwa sababu najua Biblia ni msingi wa imani yangu, ni msingi wa neno la Mungu. Muislamu anatambua Qur'an, ndipo mahali atakaposoma na kupata ujumbe wa Allah. Na sisi tunatambua kwamba katiba ndio inayotoa dira na mamlaka ya kiongozi. Hata kiongozi aliyepata nafasi kikatiba anasimama mbele ya watu anasema katiba sio chochote, alafu watu wazima wako pale wamekaa, hakuna aliondoka. Mimi ukitamka hivyo, the second sikuachia hata umalize hilo neno, naenda bora nikakae huko ninywe pombe, hata kama mimi sio mlevi, kwa sababu nchi inaongozwa kwa katiba. Kwa hiyo sasa tatizo kubwa tunalozungumza, wenzetu wa Ngorongoro hali yao ni mbaya. Wote mmeona vitendo alivyofanyiwa Mheshimiwa msomi wakili Senior Tundu Lissu. Ni vitendo vya kipumbavu, ni vitendo vya kishenzi, ni vitendo vya kimang'aa. Yaani hata wakoloni hawakuwahi kumfanyia baba wa taifa upuuzi tuliofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini huu ni wakati wa kunguruma kwa pamoja. Lazima tungurume kwa sauti na kupoteza isipokuwa unyonge wetu. Ndicho pekee tutakachopoteza tutakapozungumza lugha makandamizaji haya yatakayoielewa. Sasa imefika kila waziri anazungumza ujinga tu, waziri anatisha watu. Unamtisha nani? Nani unayejaribu kumtisha? Kama wewe mwanaume toka kwenye hivyo vyeo uje usurvive huku mtaani, uone tunavyohaswa huku mtaani. Mtu amekaa tu pale hawezi, cannot survive hata siku mbili zaidi ya kuibia umma. Lakini mtu anatukana, hana adabu, haheshimu katiba, haheshimu sheria, haheshimu wananchi, alafu anaitwa kiongozi wa umma. Kiongozi wa umma is about ethics, maadili, nidhamu, uwajibikaji, kuheshimu sheria na katiba. Ndio sifa za mtumishi wa umma. Yaani kiongozi anaongea kikora tukasimama pale. Mwingine yuko mbele, anateuliwa leo, yuko mbele ya kiongozi, kiongozi anasema nimetoboa. Haki ya Mungu. Yaani mimi ndio niwe kiongozi wako, nimekuteua, unaniambia umetoboa, urudi kwenu. Yaani ni ndani kwanza siku 21 na kazi ngumu. Umetoboa. Nchi maskini haina umeme, wakulima hawana pembejeo, madawa hospitalini hamna, kilio kila mahali. Mtu anasema ametoboa, anacheka kawaida, wote tunafurahi.
Wherever they live.
Tuzungumze kwa ajili ya ndugu zetu wa Ngorongoro.
And then they can sell whatever they want in Iran and get it.
Injustice anywhere is injustice everywhere.
Okay, honey.
So for anybody, wherever they live, anywhere in America, you're thinking about selling anytime this year.
Mwisho,
In your dress, get our price, and be able to sell whenever you want in just 8 days.
Samahani, naona tuna
Laiza, Laiza, naomba funga mic. Laiza, naomba funga mic tafadhali.
ya jambo la jingine ambalo tutakwenda nalo ni swala la katiba. Hawa wenzetu wanasema eti tunahitaji miaka 3. Sisi tunawaambiaje ndani ya wiki 3 watatoa muongozo wa katiba, itakamilikaje na itakamilika kabla ya 2024. Waache uhuni. Hatukubali kama wana katiba yao nyingine wafikie huko hiyo ya miaka 3. Alafu wanatuambia katiba miaka 3. Hivi wa kufundisha wananchi katiba ni nani? Nimeuliza mahali, huyu wa kutufundisha katiba ni nani? Mtu hajui, wameshindwa kujua iga, wamedanganywa kwenye iga. A very simple document, alafu a complex document. Wao ndio wale malecturer wetu wanatuambia miaka 3. Sasa sisi tukubaliane kitu kimoja, kama kweli wanataka tusubiri miaka 3, basi nao waondoke madarakani hiyo miaka 3, wote turudi shuleni na nchi tuikabidhi Umoja wa Mataifa au tuikabidhi kwa nani? Kwa mkoloni wetu Uingereza. Kwa sababu naye ataongozaje? Kwa sababu naye anatakiwa aingie darasani. Kama yeye anafikiri anajua katiba, aliijulia wapi? Na kama yeye anajua, kwa nini anaamini sisi hatujui katiba? Yaani tuache kauli za utani kwenye mambo serious. Maandamano haya yatakwenda kuiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, msipotupa katiba tutakutana na wadau wote, tuandike katiba ya wananchi na tutaipitisha na tutaifuata, kwa sababu wananchi walishatoa maoni kupitia tume ya Mzee Warioba. Makabrasha yapo ya kutosha. Achaneni na hivi tume vya ajabu ajabu vinaundwa hapa juu kucheza tu na akili za Watanzania. Toa maoni ya ajabu ajabu, maoni ambayo hayafai hata kukaa kwenye hiyo karatasi walioandikia. Kazi ilishafanywa na tume ya Mzee Warioba ili na kazi ile ilifanyika miaka 8 9 tu iliyopita. Kwa hiyo it is still new. Lakini watu wanakuja kwa sababu wamezoea utapeli utapeli, kutumia vibaya fedha za umma, wanakuja wanaambia watu sasa mtahitaji miaka 3. Sasa nataka kuambia kama walifikiri miaka 3, wasubiri kuiona mvua ya masika na wataiona. Na kama kuna mtu atafikiri ataiba tena uchaguzi kama walivyoiba 2020, au kama kuna mtu anafikiri anasema we leave it to God, yani tunamwachia Mungu. Mzee, nataka kuambia 2024 hapa, kama kuna mtu anajiandaa kuiba uchaguzi, tutamuiba yeye. Take it from me. Yeyote anayejiandaa kucheza na uchaguzi na haki yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka, tutacheza na yeye, tutamuiba yeye kabla hajatuibia. Kuchezea taifa kufike mwisho. Katiba ipo, itaandikwa na sio wao wanaotupangia. Sisi ndio tunaopanga, sisi ndio tunaowalipa, sisi ndio wao ni watumishi wetu, sisi sio watumishi wao. Kwa hiyo mtu asikae pale akifikiri labda ukiwa na cheo kikubwa au una cheo kidogo basi ndio una akili kuliko mtu yeyote yule. Lazima tuzungumze kwa kuheshimiana. Mchakato wa katiba ni mchakato wa kisheria, sio nyimbo nyimbo, tuna mapambio, tunakusengenyana na kupigana vijembe. Katiba tunakaa chini, tunataka nini kama taifa, tufanye nini kama taifa. Kwa hiyo katika maandamano yetu tutaonyesha hisia za Watanzania, na licha kama maandamano yetu yatafuata utaratibu na kila kitu, lakini yatakoma pale matakwa ya umma yatakapotekelezwa. Kwa hiyo nataka tuseme, maana kuna wale wenzetu wale walikuwa wakitutafuta sijui na kesi za uhaini. Nataka niwahakikishie tu kwamba moja, hatuwaogopi na msije mkafikiri, kwa sababu hizo sheria tumezisoma, tunajua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV.